Oh yes, kwenye moja na mbili leo nimekutana na mtu mzima B2K. Mambo vipi?
Kama kawa.
Uko good?
Good kabisa.
Jambo alilolifanya Mafeeling unaona wewe mwenyewe umelifurahia kabisa.
Yeah, mimi nimefurahia kwa sababu mimi ni nyumbani, mimi nitalala hapa hapa kabisa.
Utalala hapa hapa.
Nitalala hapa hapa kabisa. Nimefurahia kwa sababu unajua kijana mwenzetu yupo kwenye rika yetu. Alafu ni mwanetu ambaye tulikuwa tunaasa naye kufanya jambo kubwa ambalo kama ambavyo amelifanya. Sisi kwetu ni furaha, kwanza tunapata urahisi pia wa kufanya kazi. Kama tulikuwa tunahangaika sasa hivi hatuwezi kuhangaika. Tuna jiko liko nyumbani kabisa. So watu wategemee manake kukua kwa Mafeeling, hata mimi pia nitafanya magoma mengi zaidi kwa sababu tayari ofisi ipo.
Hivi B2K exclusive ya mwisho kufanya nayo, kuna siku tulikuja pale studio kwa wewe Mafeeling na Vanilla.
Vanilla ya.
Kuna bonge la ngoma mlikuwa mnalianda. Hivi linatoka lini? Msemaga mtaliachia Valentine ila mkuliachia lile goma lipo?
Ya lipo, nadhani masuala tu ya muda.
Yes.
Lipo, ya.
Tutegemee lini?
Oh, nadhani kuanzia Ijumaa naachia kazi, labda ikitoka kazi ya Ijumaa inayofuata.
Ila watu walitegemea baada ya kuna wao kuna sisi Lala, ngoma ya Lala ilivyofanya imeenda viral sana, imekuwa hit song nzuri, imekuwa ngoma nzuri sana.
Yeah.
Watu walitegemea back to back B2K angeendelea kuachia track juu ya track.
Huwezi kuiua ngoma kama ile kwa uharaka huo. Yaani huwezi kabisa kuiua ngoma kama ile kwa uharaka. Ni lazima uache ngoma iende. Yaani lazima uache ngoma ifanye vizuri alafu ndo uachie ngoma nyingine.
B2K hana haraka kwenye huo muziki wa Bongo Flava.
Sio kwamba sina haraka.
Yes.
Kufanya nyimbo nzuri kila siku inawezekana, lakini sio kupata hit song.
Yeah.
So umeelewa? Ile ni hit song. Yaani kupata hit song sio kitu rahisi kama ambavyo unadhani. Ni baraka tu za Mwenyezi Mungu. Sometimes unakuta unafanya uko na mizuka, mnafanya kazi studio kama vile ile ngoma unasema nzuri, unaweza kuona ikitoka isifanye vizuri kuliko hata Lala. So umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa mipango.
Yes. Hivi kipindi mnaandaa Lala, mko studio, idea, content, mko mnawaza ile ngoma ingekuwa hit song kiasi kile?
Tulikuwa tunaomba Mungu iwe hivyo na kila mtu alikuwa na mizuka sana. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema kila mtu alikuwa na maombi yake kwamba ngoma ifanye vizuri.
Mimi naamini msanii anapokuwa studio, anapoandaa kitu, anajua kabisa hiki kikienda kwa mashabiki, yes, kitakuwa good. Ila same time mashabiki wanaweza wakakipokea different.
Yeah, sahihi. Nilikuwa naongea na mdogo wangu Dayo ananiambia, "Da brother, hivi unajua mimi ile ngoma ya huu mwaka niliachia tu kwamba sio mbaya ifungue mwaka."
Yes.
Lakini sasa hivi hamna ngoma inafanya vizuri zaidi ya ile.
Imempa hadi ndinga mwanangu.
Achana na gari. Yaani hamna ngoma inafanya vizuri sasa hivi. Watu wameachia magoma ujue, ma brother wamefurukuta, ma sister wamefurukuta, lakini hamna ngoma inafanya vizuri zaidi ya ile ngoma. Yeah.
Hivi B2K, kuna baadhi ya wasanii huwa hawaishi kwenye uhalisia ya maisha ya wasanii. Same time kama B2K muda mwingi unamkuta yuko Makambako. B2K sio mtu wa mitandao mitandao sana. Why?
Mimi kwanza ukiacha muziki, ukiacha biashara ya muziki ninayoifanya, mimi nina issue zangu zingine kabisa ambazo nategemea kupata kipato changu. Kwa hiyo kuna muda nakuwa busy na mambo yangu. Najua muziki upo. Sasa hivi Mwenyezi Mungu tunashukuru anatufanya tunasikika kwa watu, wanatupenda mitaani, lakini kuna muda hawatatupenda tena hawa watu. Sijui umenielewa? Tutaitwa alifanyaga vizuri akaenda. So kama nilifanya vizuri nikaenda alafu nikashindwa kuwekeza, maana yake nitakuja kuchekwa baadaye.
B2K haimpi effect yoyote endapo anafanya different business na mziki. Huwa haimuaffect kwa chochote.
Sasa mimi biashara zingine zinanipa hela kuliko hata muziki.
Hiyo haikupi ile maisha ya ustaa kidogo na ile macho ya watu.
Yaani hainipi. No, sifanyi mimi. Ukishakuwa na vitu unafanya tu, inafanya hela, sifanyi mimi. Yeah.
Kwa hela inaongea.
Ya hela inaongea.
Hivi kwa nini B2K apendelee sana kukaa mazingira ya Dar es Salaam? Muda mwingi unamkuta yuko mkoani.
Mimi no, mimi naishi Dar. Ukinikuta mkoani labda nimeenda kufanya show.
Umeenda kufanya show tu.
Yeah, tu, yaani kufanya show tu basi.
Yes, nikajua mtu wa Makambako tu kule ukizamia umezamia.
Yeah, Makambako, yes, Makambako ni nyumbani. Yaani Makambako ni nyumbani, Makambako mkoa wa Njombe, kusini mwa Tanzania tuseme kote. Kule ni nyumbani. Kwa hiyo ukinikuta mimi sasa hivi nimetoka huku nimerudi kule, maana yake nimeenda kufanya kazi. Yeah.
Tutegemee Day of the End B2K ipo siku atakuja kufanya ngoma na msanii mkubwa hapa Bongo.
Wengi nishafanya nao, mimi mwenyewe mkubwa.
Tunajua wewe ni mkubwa, ila kuna wale wasanii ambao 24 hours unakuta wako on trend kwenye digital platforms, sasa ni kina Diamond Platnumz, kina Harmonize.
Wengi. Wengi, wengi. Wengi nishafanya nao, nadhani hao ni masuala tu ya muda.
Ni masuala ya muda.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee Day of the End lolote linaweza kutokea.
Yeah, tutegemee, yani tutegemee lolote linaweza kutokea ya.
Aha, na msanii kutoka nje?
Nao nishafanya baadhi.
Baadhi.
Yeah.
Vipi kwa upande wa mziki wako? Nali B2K anaenda East Africa au anaenda international?
Lolote East Africa tumeshaenda, tunatafuta internationals.
International.
Yes.
Hivi kwa wasanii kwa hapa Bongo kutafuta international kidogo ina ugumu eh?
Wenzetu kule unajua, mfano mimi nimefanya collab moja ya nje. Yaani ili afanye lazima akufuatilie ili afanye collab na wewe. Lazima aangalie, yani akufuatilie, umpe mitandao yako yote ya kijamii akufuatilie wewe ni nani. Una watu, yani una watu au la, sijui umenielewa. Kwa hiyo ni ngumu, lazima ufanye vizuri, haiwezi kuwa kirahisi tu.
Lebo ya Wasafi sasa hivi ikitokea inahitaji kuongeza msanii. B2K akiwa ndo the first anayetakiwa kuongezeka Wasafi pale, yupo tayari kusaini mkataba wa Wasafi?
Haijatokea bado kwa sasa hivi, no comment.
Ila comment zilikuwa nyingi baada ya Divoice kusajiliwa. Walikuwa wanatamani sana mashabiki wako. Kwa nini wasingemsaini B2K? Wa muda sana anaimba sana. Why?
Hadi mimi nilikuwa nashangaa. Nilikuwa naingia Instagram nakutana na mention zaidi ya 500. Wame mention. Nadhani tu ni love za mashabiki, lakini tuendelee kufanya muziki, tunafanya ndio huu. Mbona ninafanya muziki mzuri, watu wananisupport, napata shows.
Ila B2K anatamani lakini.
No, mimi mtu yoyote akitokea, mimi sio Wasafi tu, mtu yoyote akitokea, sema tu anavyokuja sasa hivi walau sasa aje akiwa yuko sawa sana, kwa sababu mimi mwenyewe ninaweza kuingiza hela kupitia muziki, najua kila kitu. Ukiacha muziki pia ninaweza kufanya biashara zangu zingine na nikapata hela. So mtu anavyokuja maana yake aje awe amekaa akiwa amejifunga.
Basi tuachane na mtu kuja kwenye mwenye lebo yake anataka kusaini. Tutegemee day of the end wewe utaanzisha lebo wewe kama wewe.
Rebo mimi ninayo, mimi na rebo inaitwa Starbit Entertainment na wasanii wawili Dice Voice na Shalma.
Yes.
Kusini kule ungekuwepo ungewasikia wanafanya vizuri sana.
Kusini ambao ni Makambako.
Iringa, Njombe, Mbeya, Sumbawanga.
Tunatamani siku tuletee huku jijini kwetu Dar es Salaam.
Wapo, jana walikuwa wanashoot. Jana mmoja ameshoot, mwingine ameshoot leo. Wapo wanashoot. So
Changamoto za kumiliki lebo ni zipi?
kwanza kupata mtu ambaye anaweza kutulia kweli kweli. Yaani unajua bora hata sasa hivi kuna mikataba kuna nini, lakini mwanzo tulikuwa tunafanya ile kishikaji, mtu unakuta anamsupport anaondoka alafu anakuja analeta dharau. Lakini kwanza hamna kazi ambayo haina changamoto.
Kumuinvest msanii mpaka kutoa ile love ya kumuinvest msanii unatumia inakupa ugumu gani?
Kwangu mimi pia kwanza hilo siwezi kuliongelea sana kwa sababu mimi pia nimeandaa viongozi wa kusimamia hilo. Kwa hiyo mimi napigiwaga tu bwana, kinatakiwa hiki na hiki, labda inatakiwa hela mtu ashoot, inatakiwa hela mtu afanye project, ndo natuma. Kwa hiyo nadhani hayo wangejibu ma manager, na bahati mbaya hawapo.
Hapo.
Yeah.
Ila tangia umeanza kuwainvest wasanii wako kidogo mpunga sasa hivi unaingia.
Kule na hela za digital napata, lakini pia kule wanafanya show sana.
Show kidogo zina.
Sio kidogo sana.
Kwa nini umeamua kidogo kuweka mbali na jiji la Dar es Salaam?
Dar es Salaam hakuna hela, kule ndo kuna hela. Asikwambie mtu Dar es Salaam ni majina tu.
Kweli?
Yeah.
Kipi ambacho umekifanyia research ukagundua nje kidogo ya Dar es Salaam kuna hela kuliko hapa Dar?
Wasanii wenyewe wakubwa wote waambie wanajua. Wanakuja kufanya kule mashow kwetu.
Kule wanatoa mpunga mrefu huku ujuaji mwingi.
Kule kuna hela, kule watu hawana weekend. Yaani kipindi kwa mfano kama cha kuvuna mwezi wa 5 wa 6 huko mtu anafanya show Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa na watu wanajaa.
Na watu
Yaani kuna kuwa hamna Jumapili. Siku zote ni kuenjoy tu.
Nilisha kusikia comment moja, B2K anapenda kukaa sana Makambako kwa sababu kule anapiga mpunga, yule ndo star mkubwa.
Sasa na haya da nafanya nini sasa? Kule napata hela. Na kuja da kufanya nini?
Huku zako si unakuja kutengeneza vitu vyako, my song yako, then una
Mimi naishi huku, mimi nimejenga huku, mimi ni baba mwenye nyumba huku. Sijui umenielewa? Baba mwenye nyumba huku, yani naishi kwangu. Sijui umenielewa?
baba mwenye nyumba
Baba mwenye nyumba Dar es Salaam. Lakini hizo hela nimepata kwa ajili ya show za kule Makambako.
Makambako.
So na kurespect vibaya sana.
Kwa mimi naweza nikawa convince hata wasanii underground bwana, mikoani kuna hela kuliko Dar es Salaam. Sababu B2K ni mojawapo ya mtu amefanya research.
Yani sio unaweza, mimi sio nimefanya tu research. Yaani mimi ninaishi kule, najua nimeishi kwa muda mrefu sana. Najua mimi watu wengi nimechelewa tunaendana inafanya vizuri nchi nzima hiyo. Watu wengine njoo da, njoo da, ngambia no, siji da.
Ujida.
Napambana kwanza.
Umu.
Nimepambana, nimekaa sasa hivi nikienda kwenye show natumia sound ya kwangu, gari la kwangu la matangazo, kila kitu cha kwangu. Sina, yani mimi naweka mafuta kwenye gari ya matangazo, kama mafuta kwenye gari ndogo, funga sound tena tukafanya show.
Baba mwenye nyumba ashasema. Tulitegemea My Valentine, nadhani tulitegemea mwaka huu ungeachia tena mwezi wa pili ile siku ya wapendana. Nikopo nasubiria mimi muda wote na nikikumbuka na ile beat mliokuwa mnatengeneza mkao mnapanga tuachia Valentine, nikasema hapa namsikiliza B2K hapa, niko active naye.
Hapana. Watu na tuliona tusiachie kwa sababu tulikuwa na target zetu, lakini pia Vanilla alikuwa ameachia project, unajua eh? So ilibidi tuipush kwanza project yake.
Lakini ile ngoma ilikuwa inahusiana na mambo ya Valentine au ni ngoma ambayo unaweza kuitoa kwa
Ni ngoma tu ya mapenzi, yes, yeah.
Okay, big up sana kwa time yako.
Bana pamoja. Go.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.